Ndiyo, aina ya tatu ya wateja kati ya aina 10 za wateja na namna ya kuwasaidia kisaikolojia. Tuendelee na aina ya tatu. Aina ya tatu ni muuliza maswali, tunawaita the questioner, wauliza maswali. Hawa wakati mwingine wanakera sana. Ulishawahi pia kukutana labda na mteja anakuuliza maswali hadi unakereka kiasi kwamba utafikiri unachukua maelezo ya polisi. Yaani wakati mwingine wateja wa namna hii ni wale ambao hawako tayari kutoa pesa kwa ajili ya huduma au bidhaa yako hadi watakaporidhika kwa 100% wenyewe. Wanakera sana watu hawa. Sasa wewe unatakiwa uwe makini sana kisaikolojia kwa ajili ya kuwahudumia. Mteja huyu huwa haijalishi ananunua kitu cha bei kubwa au ndogo, yaani hata kama iwe ni bei kiasi gani, maswali yake kila wakati utadhani anataka kutoa pesa nyingi sana. Kwake yeye kila pesa, hata kama ni kidogo kiasi gani, huwa lazima ajiridhishe kwa kila namna kuwa itampa kitu anachotaka. Wateja hawa huwa wanaweza kugeuka kuwa kero sana kwenye maisha yako na kwenye kuwahudumia. Inaweza ikageuka kuwa kero kubwa sana, kwani mara nyingi wanaweza kuanza kuuliza kitu kimoja baada ya kingine, kimoja baada ya kingine, na mara nyingi haelewe, unaweza usimuelewe kwamba huyu anataka kununua nini. Kama unauza duka la mavazi ya kike, anaweza kuanza na kuulizia gauni, alafu akamaliza akaenda viatu, akamaliza akashuka suruali, akamaliza akatafuta yani chochote kile anaulizia mpaka unajiuliza huyu anataka kununua nini. Utashangaa anatoka upande mmoja wa duka hadi upande mwingine, alafu anarudi tena. Yaani unaweza ukashangaa anamaliza eneo lote akiwa anaulizia ulizia. Mteja wa namna hii akija ofisini kwako au dukani kwako au popote pale ambapo wewe unafanya biashara, ukakutana naye, ataanza kuuliza maswali mengi sana, hata ambayo wewe unayaona ni mambo ya kawaida, yeye atataka ufafanuzi. Na ikitokea bahati mbaya mteja huyu amepatiwa huduma mbovu, basi shughuli yake huwa ni nzito sana. Kuna wakati akija mteja wa namna hii kwenye eneo lako, unaweza kudhani amekuja kufanya uchunguzi wa kitu fulani au utafiti au mpelelezi fulani hivi. Atakuwa anauliza maswali kama mtu ambaye anataka kwenda kufanya, kutengeneza au kuuza unachouza wewe, na yeye akaanzishe na yeye biashara hiyo hiyo eneo fulani. Ni kama vile unaweza ukamfikiria hivyo. Ama wakati mwingine unaweza kudhania kuwa ametumwa kuja kuchunguza mambo fulani ambayo yanawahusu ninyi au yanakuhusu wewe unayefanya hiyo shughuli. Kitu cha muhimu kwa mteja wa namna hii ni kuelewa kuwa hatafanya maamuzi yoyote ya kununua hadi pale maswali yake yote yatakapojibiwa na atakaporidhika mwenyewe. Sasa ili wewe kuhakikisha kuwa hakupotezei muda na hata haibi muda wako zaidi, hakikisha kuwa unajua anachotaka na kufahamu kwa undani kitu chochote kinachomletea mashaka. Tunasema njia pekee ni wewe kuwa mvumilivu na hakikisha kuwa umemridhisha kabisa kitu ambacho anataka kununua. Ukimgundua ni aina hii, sasa wewe unachotakiwa kufanya kucheza na saikolojia yake, Elewa kabisa kwamba huyu ni aina fulani ya mteja. Alafu ukishaelewa ni aina fulani ya mteja, hebu muwahi sasa umfafanulie kwa kina kila kitu ili kuokoa muda wako, hata kama haujajua ni kitu gani anataka kununua. Ulishawahi pia kuona mteja ambaye anaelezea kila kitu ambacho anakiuza, anafafanua vyote, hiki ni kitu fulani, hiki tunauza namna hii, ukienda maduka fulani hivi na hivi, lakini bei ya jumla iko hivi na hivi. Ukishamgundua fafanua vyote, lakini kama sio aina hii usijitetee sana, utakera mteja wa aina nyingine. Kwa hiyo unapaswa kuwa makini sana. Ndiyo, hebu tuangalie sasa aina pia ya nne, aina ya nne ya mteja na namna ya kumsaidia kisaikolojia. Aina ya nne, angalia video ya sehemu ya nne, inaelezea zaidi aina ya nne. Ndiyo.
Weka pia komenti yako hapo chini tuendelee kujifunza zaidi.